Mbaya zaidi ni kwamba hata hao unavyoona hivi ni kwamba watakuja na wengine, hajaishia yeye. Watakuja na wengine na watafanya mambo makubwa, sababu ni timu ambayo sasa hivi inavutia barani Afrika. Na wengi wanavutika kutokana na nini? Kuna kitu watu hawajajua. Katika timu ambazo tunategemea zitacheza kombe la dunia la vilabu ni Simba mojawapo. Endapo Simba itashinda, itaenda fainali, ikachukua ubingwa, Simba itaenda kucheza kombe la dunia la vilabu.
Cheza.
Narudia tena. Endapo Simba atachukua ubingwa na atachukua ubingwa, Simba atakuja kucheza na bingwa wa shirikisho. Na hizi ni timu tatu au nne zinaenda kombe la dunia. Kwa hiyo inaonyesha pale kwenye kupanga matokeo, kupanga attendance ya timu, wataanza Bayern Munich, Madrid, Simba, Inter.
Unaona mchungaji, hilo likitokea kwa kikosi chenu ambacho mko nacho, vitu vingi vinatokea kama surprise. Ukitazama kikosi kilikuwa kipya, tulikuwa tuna ile kauli ambayo mnasema mnajenga timu. Sasa hivi katika ujenzi wa timu mmeenda hatua ya nusu fainali. Haya malengo makubwa unayozungumza sasa hivi ya kwenda kushiriki kombe la dunia la vilabu, unaona hiyo inaenda kutokea kwa hiki kikosi ambacho mko nacho?
Unajua watu swala hili walichukulia kwa udogo. Mimi wakati wa kabla hata wa makundi nishawaambia Simba hii waliposajiliwa tu wachezaji na mwalimu aliyekuja, nikamwambia Simba hii naiona kwenda kuchukua ubingwa kwa shirikisho. Watu walinicheka, hata baadhi ya watu wa Simba hawakuniamini.